Kibonzo.
Vipi ndugu yangu? Mwenye simu hapa. Nimebahatika bwana, nimebahatika leo, nimebahatika leo. Leo ndo nimeongea na mzee pale, amenikubalia rasmi kabisa mimi kwenda chuo. Unajua wazee kama wale usiwaendee sana pupa pupa kidogo, inakuwa kama mambo mengine inakuwa kama vile hayaendi sawa unapomwendea mtu pupa pupa. Lakini kama unatulia kabisa wewe unaamua kuongea na mzee wako, kukaa chini kabisa, chuo anakupeleka. Tumeafiki kabisa mzee, mimi nipeleke chuo na nitatulia. Sasa hapo hivyo vitu ambavyo vipo, kwa sababu kitu cha elimu inabidi kwanza wewe mwenyewe ujikubali wewe mwenyewe ndio useme kwamba mimi sasa hivi naweza nikasoma au sisome. Lakini sasa sio wewe akuforce mzee wako tu a. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekubali. Mimi mwenyewe nimekubali kwenda chuo na nitatulia na uhakika kabisa. Swala la kutulia hilo ni langu mwenyewe kwa sababu mimi ndo nimeamua, mimi si ndo mkubwa mzima pale kwenye nyumbani kwetu. Kwa hiyo nimeamua mwenyewe kabisa, bwana mzee, mimi nitatulia na swala nimelichagua mimi, hajachagua mzee wangu. Kuna vitu nafikiria tu mimi naanza chuo. Hivi karibuni naanza. Nilishakwenda kukiona na wao watu wakanionyesha wakarimu, wameonyesha kama unataka kukaa na watu wadogo, wameniambia hadi nikitaka kukaa na watu wadogo naanza na watu wadogo. Kwa hiyo mimi nitaanza na ya kwanza kabisa, naanza na haya ya kwanza kabisa, kwa hiyo nitakaa na watu wadogo, wakubwa wazima sitowaweza. Sawa shi ndugu yangu bwana. Mimi nashukuru na mimi pia, na mimi nashukuru pia kwa kunitakia kila la heri, nianze vizuri na nimalize vizuri. Nashukuru ndugu yangu. Sawa basi ndugu yangu, muda na mwafaka tutapokutana tutazungumza vizuri. Sawa. Na yeye kafurahi kweli kusikia mimi naenda chuo. Mimi nilikuwa nategemea sasa wewe atakuwa ananiambia masuala ya mpira, lakini mwenyewe ndo kakubali.
Ah, hey, hey. Bwana Kidu. Ehe. Ah, nimekusikia tu kwa mbali.
Domo na mimi nakuona domo limekupauka, ulikuwa unanisikia?
Ah, wewe na chuo.
Naenda chuo. Na ndo niko naongea na ndugu yangu, kumbe ulikuwa unanisikia hapa.
Chuo. Unaenda chuo lini mwenzangu?
Sema kwenye umbea uko vizuri. Ulikuwa unanisikia hapa?
Nimekusikia sio unaongea kwa nguvu, mimi nimekusikia.
Lakini ungeamba mambo ya nani ya serikali usingejua chuo na kijua.
Bwana, unaenda lini chuo? Ah.
Chuo mimi hapa mzee akikilia madeni tu hapa aliyobaki katikati naingia chuoni.
Ehe, wakina Anita wanajua.
Wakina Anita mimi sijawaambia, labda wewe ndio wa kwanza mbea wa Fei, wewe wa pili mimi kuchagua hiyo umbea huo wa kumwambia kama enda chuo.
Okay. Sasa tutaonana baadaye ndugu yangu, sawa? Nina haraka kidogo hapa nilipo.
Unawaisha tena.
Ah, bwana wewe acha bwana.
Mimi sinakujua wewe.
Ah, bwana wewe. Ah.
Miguu yako basi vokaa basi paku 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 kwa umbea. Hey! Ndio umepauka kabisa kwa sababu ya umbea.
Subscribe Cheni TV Online, tizama mwendelezo wa kila episode.